Ya pekee, maana ni siku ya Sabato. Pili, ni siku nzuri ambayo mbingu yote inapumzika Sabato. Na ukweli ni kwamba mbingu wanapumzika Sabato kulingana na regions na localities. Maana sisi tuko hapa ikiwa mchana, wengine wako usiku mahali pengine, na wengine wako jioni kulingana na rotation ya jua. Lakini kwetu leo Bwana yuko pamoja nasi. Alisema mahali wawili ama watatu walipo, na yeye na yeye. Wapendwa, nawaletea salamu kutoka kwetu Kenya. Mchungaji Peter Kamau Githinji, tumeongea tu kabla sijafika, na ametoa salamu zake. Nasema amefuatilia mahubiri, msururu wote wa mahubiri, mpaka akanieleza kile ambacho nilihubiri jana, watu weusi, watu brown, yote amenitajia hapo. Nikamwambia kwa hakika unafuatilia. Pokeeni salamu za Pastor Githinji. Pokeeni salamu za viongozi wetu Central Kenya Conference, wale ambao katibu tumeongea naye pamoja na wachungaji wakurugenzi wawili, na wametuma salamu zao. Pokeeni salamu zao. Pokeeni salamu za watoto wetu wakiwa ng'ambo, na mke wangu akiwa Kenya ametuma salamu za pekee na ujumbe wanatuombea. Hizo hamjapokea. Hakuna zingine nitawapatia isipokuwa hizo. Kwa hivyo ni za lazima kupokea. Hizo zingine zote muache, lakini za mke wangu pokeeni salamu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Natoa shukrani za pekee kwa Mwenyezi Mungu jinsi ametulinda mpaka sasa. Naona mtumishi wa Bwana Daktari Devota amekuwa nasi, Daktari Pascal ambaye amekuwa nasi na familia yake imefika, na majuma hayo mawili tumekuwa pamoja. Mungu awabariki na abariki kanisa na viongozi kwa kuweza kututunza kwa majuma hayo mawili. Shukurani za pekee ninatoa kwa mchungaji Bomani ambaye kwa hakika yeye ni bulldozer wa kazi, makambi pamoja na campaigns zote za pamoja na wageni wa makambi, wageni wa event. Sasa unashangaa natashika vipi, lakini kwa msaada wenu na wazee wa kanisa, viongozi wa mtaa, mumemwezesha kufanya kazi kubwa. Pastor pamoja na familia yako, Mungu awabariki sana. Lakini sana natoa shukurani kwa uongozi wa field hii. Kiongozi wetu President Mvanga ambaye amekuja hapa mara mbili kutuweka motisha na kutuhakikishia ako pamoja nasi, na hata sasa ako pamoja nasi. Kiongozi, Mungu akubariki sana. Na kwa bidii yako na mfano mzuri, katibu pia alikuwa hapa, wakurugenzi wamekuja. Mkurugenzi wa Women Ministries amekuwa hapa, mkurugenzi wa wakili alikuwa speaker wa makambi. Pia nashangaa kwamba wanaendelea kuwa hapa mpaka leo. Mkurugenzi wa Communication, Personal Ministries, Evangelism, Pastor Mbaga yuko pamoja nasi. Hiyo inaonyesha vile mtaa wenyewe mmependelewa, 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 na pastor wenu anapendelewa. Mungu awabariki. Baada ya hadithi hizo zote, maana hizi si saa za hadithi, tunapata neno na somo, sikia sauti ya Bwana inakuita. Jina lako litukuzwe Bwana. Tunapolisoma neno hili, twaomba utusaidie kulifahamu. Twaomba Roho Mtakatifu aweze kulifunua wazi na kutueleza zaidi katika maisha yetu. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Leo tunasoma mafungu machache ambayo yasiyozidi 20. Kwa sababu hiyo nitaomba msomaji wa neno akae tayari, atatusomea kwa haraka. Siku ya leo na saa hizi na wataka tuangalie juu ya rafiki yetu mmoja katika Biblia, aliitwa Sauli, ambaye alikuwa ulimwenguni na alikuwa akiitwa Sauli ulimwenguni, na kisha alipookoka akaitwa Paulo. Huyu ndiye jamaa nilitaka tuweze kuangalia kidogo, anaitwa Sauli wa Tarsus. Yeye alikuwa Mfarisayo. Sauli alikuwa Mfarisayo, na ajabu ni kwamba baada ya Yesu kusulubiwa, Sauli akashikwa na roho ambaye si roho wa Mungu, maana roho hushika watu, inategemea umeshikwa na roho yupi. Yeye alishikwa na roho, na Sauli akaamua atafungua biashara mpya, na biashara hii haitafanyika mpaka apate barua kutoka kwa wakuu wa serikali. Ninapoongea juu ya Sauli wa Tarso ambaye baadaye alikuja kuitwa Paulo, ili nisiendelee kueleza kwa upana, ni wangapi mnamjua Sauli ambaye alikuja kuwa Paulo? Inua mkono wako juu. Sauli, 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 yule ambaye, inua mkono kabisa. Asante, Mungu awabariki. Hawa uzuri hawakuwako Sabato iliyopita, wakati pia wengi walijitolea kwamba wanamjua Lazaro. Na nimegundua watu wa sehemu hii ya Iringa hapa Kihesa, tuna watu wengi wanajuana na wale watu wa Biblia na walikuweko miaka ya zamani. Ukiona Lazaro alijulikana hapa, na leo Sauli pia anajulikana mpaka hapa, elewa kwamba hapa kuna watu wa Mungu wanajua marafiki wao katika Biblia zaidi. Mimi Njuguna Sauli simjui kabisa, ukweli simjui, lakini nimesoma habari zake kwa Biblia. Na wale ambao mmesoma habari zake kama mimi, na wale ambao mnamjua mnamfahamu Sauli, yeye anaitwa Sauli wa Tarso. Yeye alikuwa Farisayo, yeye aliishi Yerusalemu. Na ajabu, baada ya kifo cha Yesu aliswea, aliapa atamaliza watu wa Mungu. Ndivyo akaenda Dameski kuomba barua. Akaenda Dameski kuomba barua. Msomaji utatusomea fungu la 3 na la 4, ndipo tuweze kwenda kwa haraka. Fungu la 3 na la 4 katika kitabu cha Matendo 9. Pale pale ilikuwa imesomwa, na ndivyo tuweze kuona neno linasema namna gani. Ulikuwa karibu kusoma, lakini sasa soma kwa sauti ikiwa juu ili wasikie.
Ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Fungu la 4.
Anzia nyuma kidogo ili wale hawana hadithi yenyewe ishike. Soma fungu la kwanza, la pili, la tatu, la nne.
Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Neno la Bwana hapa inatueleza vizuri kwamba huyu jamaa, hakuna idara kwa serikali kama hiyo ambayo alienda kufanya kazi kwayo. Alienda kuomba barua, akaenda kuomba barua Dameski, alikuwa hajapata barua, alienda kuomba barua.
ili aangamize watu wa Mungu. Ukisoma katika sura hiyo fungu la kwanza kuteremka mpaka la 9, ukienda mpaka la 10 utashangaa, maana aliamua anataka kuangamiza watu wa Mungu. Swali la kwanza, anawaangamiza kwa nini? Hajui. Maana hakuwa peke yake. Pepo wachafu walikuwa ndani yake ambao walitaka kumtumia, lakini ndipo auwe watu mpaka kwanza apate barua kwa serikali. Maana wewe ukiwa hapa, you belong to your family. Kuna familia ambayo inakulinda na inakutunza. Ukipotea wanapiga ripoti kwa polisi. Polisi nao ni serikali. Lakini pia zaidi ya hapo, wewe pia ni wa serikali. Na ndio ukitoka nje ya Tanzania, ukwame Kenya, ushikwe, utakuta ni serikali mbili zinaongea. Wewe ni mali ya Tanzania. Na ungesema amina. Hata kama haujajua wewe ni wa maana sana, unatunzwa na familia, tena unatunzwa na serikali, tena unatunzwa na bingu, lakini wewe mwenyewe huna habari hata kujitunza ama kuangalia. Lakini Sauli alipoenda, alienda kuomba barua, na ajabu aliomba barua ili aangamize watu wa Mungu. Na ninataka nikutajie hapa kwamba alipokuwa anaenda, hata kabla hajafika kushika ama kufika kwa ofisi, ndipo aeleze na amengojewa, ndipo apewe barua. Kuna timu ambayo ilikuwa naye, walienda pamoja naye, wanaenda kumsindikisha. Yeye ndiyo kiongozi na wafuasi wako. Hiyo ni timu ya wauaji, timu ya wauaji ambazo unapokuta watu wanaua wengine. Haikuanza leo. Hii ni dini. Sauli alikuwa mfuasi, na sio tu mfuasi, alikuwa mkubwa. Ajabu ni kwamba neno linasema Sauli pamoja na wenzake akiwa njiani, inasema on the road to Damascus, barabarani wakienda Dameski, maajabu yakatokea. On the road to Damascus, maajabu yakatokea. Swali wa Kristo ambao tuko hapa, wale wa Kristo wa kanisa linaitwa The Way, kule alikuwa anaenda kuwaua huko Dameski, Wakristo wenyewe walikuwa na habari Sauli anakuja? Ni nyinyi nauliza, walikuwa na habari Sauli amekuja? Ni nyinyi nauliza, mujibu. Sauli, wale Wakristo wa kuuawa walikuwa na habari kwamba Sauli anawatafuta waue? Wale mnasema hapana, inua mkono. Wale mnasema alikuwa na habari, inua mkono. Wale hamujui kinachoendelea leo, siku ya leo hapa ndani, kura zilizoharibika. Lakini ukweli neno la Bwana linasema walijua Sauli anaapa, and he was breathing fire. Alikuwa na spirit ama roho ya kuua. Walijua. Hawakujua saa hiyo ndio anaenda kuchukua barua, lakini walijua akiwapata atawaua. Akiwa njiani, Sauli akiwa njiani na timu yake, mara ikatokea ghafla nuru ya ajabu. Msomaji, rudia tena, nuru ya ajabu. Na anasoma 9 fungu la 4, na wakati anasoma na kusihi na kuomba usisome, sikiza, ndio usichelewe. Soma kwa sauti msomaji.
Akaanguka, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona?
Hebu rudia tena, umesema akaanguka akasikia. Hebu irudie tena kwa sauti.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Ndio, hapo ndio. Endelea.
Akasema, u nani wewe, Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Neno la Bwana linasema kwamba akiwa njiani na akiwa na wale wengine, mara ikatokea ghafla, mara ikatokea ghafla nuru kutoka mbinguni. Paulo, Sauli mwenyewe alianguka. Mpendwa, nataka nikuambie, wakati wowote Mungu anakutokea, anakutokea Akiwa na nuru ya mbinguni. Amen. Anatokea na anakutokea na nuru ya mbinguni. Amen. Amen. Anakutokea na nuru ya mbinguni. Amen. Na akitokea na hiyo nuru, nataka nikuhakikishie hutasimama. Hata kama uko kwa kiti utaanguka chini, na kama umesimama utaanguka kama mti. Maana mwanadamu mara nyingi mapepo wachafu huwa ndani yake. Sauli alianguka, mapepo wakitoka, mapepo wakitoroka. Walipoona nuru hiyo, mapepo wakitoka, Sauli hangesimama, alianguka, alikuwa flat. Na ndivyo akasikia. Wakati huo huo ako chini, akasikia sauti inamuita, Sauli, Sauli, akiwa chini. Mungu haongei na mtu hivi hivi. Yeye ni mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, ana nguvu ya ajabu. Na kabla hajaongea, escorts wake wote wanafika mahali anaenda. Mwamushe huyo, unaona anakaa kama anaomba. Saa ya maombi haiko, tutaomba baadaye. Lakini nataka nikuambie, escorts wa Mungu ni wa ajabu. Maana umeme inatokea, radi inatokea, tetemeko linatokea. Aliteremka pale mlimani wakati wana wa Israeli walilete fujo kwa Musa, wakimwambia saa zote unaenda mlimani, unatoka kwa mlima unatuletea mara amri, mara unatuambia Bwana amesema. Mwambie tunataka kumuona. Hiyo maneno ya kuambiwa saa yote ati Mungu alisema, acha forojo, kwenda umweleze tunataka kumuona. Musa akaenda akamweleza Mungu maneno ya hao watu. Mungu akamwambia, enda uambie wajiandae, wajitayarishe, siku ya tatu nitakuja tukutane pale kwa mlima. Na kama ni Watanzania hapa milima ni mingi, hakuna taabu. Hata ni hapa Iringa utapanda mlima huu ama ule. Wote wakavua nguo, wakaoga, wakajipaka manukato, wakapanda kwa mlima. Wakiwa pale juu kwa mlima, escorts wa Mungu wakaanza kuja. Radi, umeme, tetemeko. Hawa wote ni kama vile unaona mfalme akienda, rais yoyote, unaona pikipiki kwa wingi ambazo zinaenda zinatangulia, alafu naye inakuja ikiwa inapiga king'ora pale. Wale walipoona wakasikia radi, wanasikia umeme, wakaona moshi, alafu tetemeko. Hakuna aliyebaki kwa mlima, na hakuna mwanaume aliita mke wake, na hakuna mama aliita mtoto. Wote walishuka mlima mbio, wakipiga kelele, wakilia, wakiambia Musa, ongea na Mungu na yale atakuambia tutasikia sisi. Ongea naye, asije akaongea nasi tukafa. Hawakungojea afike. Escorts peke yao walitoroka. Sasa hapa huyu anaenda Dameski, Sauli, na amepatwa njiani na timu yake, akaangushwa chini. Yaani nuru ilipofika peke yake, mashetani wakaona nguvu za nuru hiyo peke yake, walipoona wakatoroka, wakitoka akaanguka chini. Halafu akiwa hapo chini, halafu ndio akasikia sauti inasema, Sauli, Sauli. Akauliza, ni nani wewe Bwana? Akamwambia, ni mimi Yesu unayeniudhi. Na ndiye alisema, I'm the one whom you persecute. Yaani anamuudhi na hajamuona, hajamsikia. Kwa sababu ya kulitesa kanisa la Mungu, unamuudhi, unamuudhi Yesu. Wapendwa, nataka kabla hatujasonga mbele nikuambie, adui zako ambayo wamekufanyia njama wakuangamize, nataka nikuambie kabla hawajafika kwako tayari wataangushwa chini. Adui zako wataangushwa chini. Na ukiangushwa chini kama Sauli, yeye aliangushwa chini akawa kipofu, hakuona tena. Hakuna mti uliowekwa tayari wa kukupiga wewe, kupiga watu wa Mungu utakufikia, maana Bwana amekulinda. Amina. Na kama unajua amina, Bwana anakulinda. Amina. Bwana anakulinda. Amina.
Mwambie mwenzako hakuna adui yako atakufanyia njama atafaulu. Hakuna adui yako ama adui zako watakufanyia njama watafaulu. Mwambie. Na usimwambie ukiangalia nje na ako hapo. Kama yeye si adui yako, muangalie bila kuogopa. Mwambie hakuna adui zako ama adui yako watakufanyia njama ambayo watafaulu. Na hiyo peke yake unajifunza na Sauli aliangushwa chini, na yeye ndiye anaongoza hii timu ingine. Timu hiyo ilisimama mbali ikamuona akiwa chini, halafu akiwa hapo chini, Sauli akiwa hapo chini, hata kama alifanywa kipofu, maana aliwekwa vitu kwa macho, aliweza kumuona Yesu. Hawa hawakumuona na wamesimama. Akauliza, ni nani ewe Bwana? Yeye akaambiwa, ni mimi Yesu unayeniudhi. Na ndipo akaelezwa yatakaofuata. Soma fungu la 5 na 6. Neno la Bwana linasema vipi?
Fungu la 5. U nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi. Fungu la 6. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Soma la 7.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu.
Walisikia sauti wasione mtu, lakini Sauli alisikia sauti akamuona Yesu. Baada ya hapo aliambiwa, amka nikuelekeze kula utakapoenda. Lakini nuru iliyokuja kwa Sauli, nuru yenyewe ilimfanya awe blind, akawa kipofu. Na kutoka hapo Sauli siku tatu kule alipopelekwa, siku tatu hakula wala hakunywa. Pili, hatatu hakuona kitu chochote, alikuwa kipofu. Twende soma,
Fungu la 8. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski.
endelea.
Fungu la 9. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi.
Ndio
Fungu la 10. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba.
Kornelio alipoelezwa mambo hayo, unaposikia katika Biblia aliogopa sana. Alipelekwa mpaka katika nyumba ambayo Bwana alimwelekeza aende. Jamaa haoni, jamaa hakula, na akiwa haoni, Wakristo wangali walikuwa na uoga. Kornelio alikuwa muoga na aliogopa. Sifa zake zilijulikana ni muuaji. Sifa zake zilijulikana anataka kuua. Na sababu hiyo, kumbe huu ni mwito. Neno la Bwana linasema, mafungu mengine utajisomea. Sauti hiyo watu waliisikia waliokuwa wamesimama hapo, ilikuwa inaitana kutoka mbinguni. Kanisa, wale mko hapa ndani, sauti ilipoitana ilimuita nani? Watu wa upande huu, sauti ilipoitana ilimuita nani? Watu wa upande ule, sauti ilipoitana ilimuita nani? Swali la pili, Sauli alipoitwa aliitika? Sauli alipoitwa aliitika? Watu wa upande huu, aliitika? Watu wa upande huu, Sauli alipoitwa aliitika? Alijibu sauti hiyo? Conversation ambayo ilikuwa ni ya Sauli na Yesu wakiongea, waliosimama hapo walisikia sauti, wala hawakuona nani anaongea. Siku ya leo nataka nikuambie wewe kama Sauli, kuna sauti inakuita kutoka mbinguni. Baba anataka akutumie kwa njia ya pekee, na sauti imekuwa ikikuita. Lakini ukweli ni kwamba mambo ni mawili.
Kama utaitika sauti hiyo na uweze kuelewa ni Yesu, yeye huongea na mtu akiwa chini kunyenyekea. La sivyo utakuwa umeketi kwa kiti, sauti utaisikia, wala hutaona, wala hutaweza kufahamu ni nani anaongea nawe. Hapa nataka nikupatie mambo matano sita wakati Yesu anapoita mtu, na ndipo usikie sauti inapokuja kwako. Maana kuna wengi wameitwa walipuuza. Nasema when God brings a person to faith in Jesus Christ, anasema he already knows how he wants to use the person. Wakati Mungu anakuita ili uweze kuja katika imani yake ama ya Yesu Kristo, anakuita pakiwa na sababu, anakuita pakiwa na kusudi, anakuita akijua ile kazi anataka ufanye. Mpendwa, naomba unisaidie, muulize aliye karibu nawe, kusema kweli na kwa kweli, umeitwa wewe? Muulize. Muulize bila kuogopa. Na wewe ukiulizwa pia muulize hata ndiye kuuliza, na wewe je, pia umeitwa? Na usione, maana ninakuelezea ikiwa siku ya mwisho, nataka nikuambie kuna watu wengi, maana hapa inasema Bwana anapokuita anakuita akiwa anajua majukumu utakayokuja kufanya katika mwito huu amekuita. Na Mungu haiti watu tu njooni, njooni bila sababu. Amekuita ili uweze kuwa mtumishi. Kuna kazi amekupatia, akikuita uweze kuja. Ukisoma hapo, Yesu alimwambia Kornelius kwamba huyu atakuwa mtumishi wangu. Paulo atakuwa, Saulo atakuwa, Sauli atakuwa mtumishi wangu. Ataenda kupeleka ujumbe kwa wakuu wa serikali, atapeleka ujumbe kwa mataifa, anasema. Na ndiyo sababu Yesu amemchagua. Alijua atakuwa shujaa kwa kupeleka ujumbe. Atakuwa shujaa kwa kupeleka ujumbe. Atakuwa shujaa kwa kupeleka ujumbe. Vile alivyo shujaa kwa ulimwengu, atakuwa shujaa kwa Yesu. Na ndio aliangushwa chini, mapepo watolewe. Swali, umeitwa? Swali, ulishaitwa mahali? Kwa kusema kweli, leo huko hapa ndani ya kanisa umeketi wa Kristo, nataka niulize swali. Wale mnadhani mko safarini na wale mnasema mko safarini tunaenda mbinguni, inua mkono. Wale mko safarini tunaenda mbinguni, inua mkono. Na kama unainua nusu, kwa sababu pia safari yako ni nusu nusu, hauna uhakika. Lakini kama unaenda mbinguni na unainua mkono, Mungu akubariki. Swali ni hili, unaenda mbinguni kwa nani? Swali la pili, nani alikuita? Swali la tatu, ulisikia sauti ya kuitwa wewe? Kwa kusema ukweli, hapa hakuna mambo ya hivi hivi ati ni imani. Ulisikia sauti? Maana Sauli alisikia sauti mpaka akashangaa, akauliza, huu nani wewe Bwana? Ni wapi wewe ulikutana na sauti? Ndio unaona hata sisi wenyewe wa Kristo hatuna ushuhuda wa Ukristo wetu, maana hauna the starting point. Hujui ulikujaje kwa hili kanisa, ulitokea wapi ndio uje. Unaingia ndani kwa muda, umebatizwa, unakuwa mzee wa kanisa ama treasurer ama nani, na unaanza fujo za kanisa, unalete siasa za kanisa. Huyu aliitwa na Mungu akasema atakuwa mtumishi wangu, atapeleka ujumbe kwa ulimwengu mzima. Swali, wewe uliitiwa nini kama umeitwa? Uliitwa kuja tu Sabato na kukaa chini kanisani baada ya kuhubiriwa, usemi amina, usemi haleluya, usemi Bwana asifiwe, haulii na haucheki. Uliitwa kufanya nini? Mpendwa, nisaidie kuuliza mwenzako tena, muulize pole pole kwa amani, muulize uliitwa kufanya nini? Hata usisumbuke kuuliza aliitwa kufanya nini. Kwanza muulize Una uhakika umeitwa? Ukiona hata unasukumiwa kusema amina, haijulikani. Hata malaika wenyewe wa mbinguni wanashangaa, ni Mkristo? Sambuli gani ya Mkristo hii? Hata wewe haukai hivi ujihurumie. Hapa unaandika kibao hapa kwamba I will go, ndio umeenda wapi? Hii imewekwa hapa, kanisa lote tumetosheka, I will go. Ulienda wapi? Swali la kwanza, utaenda kwa nini? Swali la pili, unapeleka nini? Swali la tatu, ulitumwa na nani? Ndio sababu kwenda ni ngumu, kwa sababu huyu alipoitwa na akaambiwa aamuke, tayari alikuwa kipofu. Na mpendwa, nataka nikueleze, Bwana akikutana na wewe unaangushwa chini. Kwanza mapepo yote inatolewa, unabaki wewe ukiwa helpless. Alikutana na Yakobo usiku. Walipokutana hivi wakamenyana, maana Yakobo alikuwa mjanja, alikuwa muongo, alikuwa mkora. Wakakutana na yeye, alikuwa already ameandaa Esau urithi wa uzaliwa wake wa kwanza. Mkora. Yaani jambazi la mtu linajua rushwa, linajua uongo. Na Esau hapa amedanganywa na chakula ya dengu kidogo, mkora. Na waliungana na mama yake. Ogopa kina mama ambao hawana Yesu, ambaye alifundisha mtoto wake kuasi na mara moja na ujanja. Halafu ikafika sasa anarudi kwa Esau, wakati hata wazazi wake wanakufa akiwa ametoroka kwa ukora ule amefanya. Akagawa mali zake zote, hii tangulieni nayo, na hii mkifika mpatie Esau, na hii hiyo ni rushwa, na hii mumwambie pia ndugu yako ako nyuma. Akafanya yote na watoto, akabaki nyuma. Mali zote zimeenda, watu wote wameenda, amebaki nyuma. Adui yuko mbele, Bwana akampata nyuma akiwa hana hata mtu wa kumsaidia tena usiku. Walipomenyana kidogo hapo, na Yesu anataka kuhakikisha amemsumbua sumbua, amechoka, akamuguza mguu, akateguka. Hangeweza kwenda tena, ameteguka. Na ndio akaanza, malaika akamwambia, kumepambazuka, niache niende. Akasema, siwezi kukuacha Bwana wangu mpaka unibariki. Akaulizwa, jina lako nani? Alikuwa amedanganya baba yake. Alipoulizwa huyu ni nani, akasema mimi ni Esau mwanao. Muongo, anasema uongo. Ameweka ngozi kwa mikono, muongo. Kama vile sisi tunaweka bahasha, unaweka zaka nusu, umdanganye Mungu na anakuona. Dini hiyo ya uongo ambayo ndio ilikuwa ya Anania, ambayo ndio tuko nayo hata makanisani, ambayo iko na ukora wa kila namna. Akasema jina langu ni Esau. Yakobo amemwambia baba yake jina lake ni Esau. Baba yake akasema mikono ni ya, semeni, mikono ni ya, mikono ni ya, lakini sauti ni ya. Kwa hivyo huyu mtu ni watu wangapi? Mikono ni ya Esau, sauti ni Yakobo. Yeye ni 2 in 1. Na namba kubwa ya Wakristo wanakaa 2 in 1. Siku ya Sabato tuko kanisani. Watu wa Sabato wazuri, watakatifu. Hatuna ubaya na mtu yoyote. Hata kitasa ikipita unatoa, na hata kama nikulete mbele unatoa, na kile umeweka kwa bahasha unaweka, na kitambo umetoa, unaenda ukiimba yote na mtolea Yesu. Hatuna iliyo yetu, yote ni maliza, yote ni. Baada ya kufanya hivyo, mamilioni imejaa kwa benki na umesema hatuna iliyobaki, yote ni vipaji, na ile umeweka hapo ndio ya kumdanganya. Sauti ya kuimba ni ya Mkristo, matendo yenyewe ni ya mtu halisi. Hivi ndivyo Yakobo alifanywa. Alipoguswa akawa mlemavu, alienda akichechemea hapo, akaenda peke yake. Kule mbele watu wote wameenda, hangepata msaada peke yake. Hivi ndivyo Sauli alikuwa, na alipokaa siku tatu kwa Kornelius akaombewa, Akapata nguvu, akaweza kula, na alikuwa amekaa siku 3 bila kula, siku 3 bila kuomba, siku 3 bila hata kuona. Lakini sasa alipopata nguvu akabatizwa. Neno la Bwana linasema akabatizwa. Hawakungojea aende kwa darasa akafundishwe, maana jangili kama hili, gaidi la mtu kama huyu, amri zimetoka mbinguni, abatizwe. Amri imetoka mbinguni, abatizwe. Sauli akabatizwa, na badala ya kuitwa Sauli akaitwa nani? Badala ya kuitwa Sauli akaitwa nani? Leo Sauli akija hapa Paul, tumuulize Paul, hebu tupatie ushuhuda wa maisha yako. Atasema once upon a time nilikutana na Yesu nikienda Dameski. Anajua mahali anaanzia akienda Dameski. Nikaangushwa chini na nuru ilitokea, nikaangushwa chini. Bwana akaniita kwa jina. Na kuanzia hapo maisha yake yakabadilika. Wewe ukiwa hapa leo katika kanisa la Bwana, ukiulizwa hebu simama, tuambie ulikuwaje Mkristo, mlikutana na Yesu wapi? Wewe hata usiulize mtu, hebu anza kujifikiria ni wapi mlikutana na Yesu, ni wapi uliamini. Wengine wamezaliwa ndani ya kanisa hili hawajakutana na Yesu, wamekutana na washiriki. Wengine hivi, ni wapi umekutana na Yesu akakubadilisha maisha yako? Sio Sauli peke yake, sio Yakobo. Muulize Yakobo alipokuja wakamenyana, akaguzwa mguu, akaisha nguvu milele. Na ajabu, alipoulizwa jina alisema yeye ni Yakobo. Maana ya jina Yakobo ni muongo. Alisema yeye ni Yakobo. Maana ya jina Yakobo ni muongo. Akaambiwa kuanzia leo utakuwa unaitwa Israel. Maana ya jina Israel ni mshindi. Maana akaelezwa umeshindana na wanadamu, umeshinda. Umeshindana na Mungu, umeshinda. Akaitwa Israel. Ndio sababu Yakobo aliwekwa kwa laini ya marafiki wa Mungu. Wapendwa wa haleluya. Wapendwa wa haleluya. Wewe, wewe, wewe ndio ninaambia wewe, wewe mwambie aliye karibu nawe, umuulize ni wapi umekutana na Mungu, jina lako likabadilishwa, maisha yako yakabadilika. Ni wapi? Umeingia kanisani ukiwa Mchaga, ukakutana na mwingine amekuja kanisani akiwa Mpare, ukakuta Wasukuma ndio wengi. Mumelemeana hapo ndani ya kanisa. Mkristo ako wapi? Nani amebadilishwa? Na ukitaka kujua, leo tungereta rafiki yetu Zakayo hapa, asimamishwe hapa. Pastor Bomani amuulize Zakayo, ni wewe tulisikia sifa zako? Ndio. Ni wewe tulisikia ulikuwa mtoza ushuru? Ndio. Hebu tuambie kidogo, ulikuwaje Mkristo? Kamzee kenyewe katasimama aseme, wapendwa, ni jambo lisilo rahisi. Mimi nilisikia Yesu anakuja Yeriko. Nilipoona vile watu ni wengi na wengine walikuwa ni maadui zangu, nilikimbia, nikakimbia huko, nikapanda juu ya mti. Nikakaa hapo. Hiyo iko katika Luka 19. Nikakaa hapo ili Yesu akipita nimuone. Na ajabu, nikiwa nimekaa nikawaona wanakuja wakipita akiwa juu ya mti. Halafu Zakayo anaangalia. The Ages inasema akiwa anamwangalia Yesu akasimama. Zakayo akasikia tumbo imestuka, wa badala aende amesimama. Kwa kuharibu tena akaangalia juu. Na Yesu akiangalia juu, watu wote wakaangalia juu. Juu ni kuona limzee moja linaangalia chini, na wote wameangalia juu. Ndio hapo The Ages inasema nguvu ya macho ya Yesu ikashikilia Zakayo asianguke. Maana aliposimama akastuka. Alipoangalia juu akasikia kuanguka, mikono imeisha nguvu. Lakini nguvu ya macho ya Yesu ikamshikilia. Na wakati huo huo Yesu akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana inanipasa kuingia nyumbani mwako. Biblia inasema aliambiwa shuka upesi, akashuka haraka.
Hajamuona Yesu milele, na Yesu ameamua ataenda kwake, akashuka haraka. Sasa Zakayo akisimamishwa hapa mbele, aambiwe Zakayo, tuambie kwa kusema ukweli, uliaminije? Atasema Yeriko. Hata sahau na hange sahau, na kule walikutana na Yesu. Tulikutana na Yesu Yeriko, nikiwa juu ya mti nikitaka kumuona. Alikuwa na ule ujanja ya Wakristo. Wakristo wanapenda wabarikiwe, lakini mwenye kubariki hawataki wakutane na yeye. Mpaka aliposhuka. Na ajabu ni kwamba aliposhuka wakaenda kwa Zakayo, na yeye akaona vile Yesu na upendo wake ulivyo mwingi, maana ameguswa. Alikuja akasema, nusu ya mali yangu nitapeana wapi? Alisema nusu ya mali yangu nitapeana wapi? Sema kwa sauti kama unaelewa. Na yule haelewi, nilikuambia wewe unafanya mdomo hivi uonekane ni kana kwamba unaongea, lakini hata wewe unaelewa huna kitu unasema. Hebu niambie, yeye mwenyewe alisema nusu ya mali yangu nitapeleka wapi? Atapea. Na kama kuna mtu amenyang'anya, atamlipa mara ngapi? Kuanzia hapo Zakayo anatoa ushuhuda wake kule walikutana na Yesu. Kwa kusema ukweli, wewe msabato, kwa kusema ukweli, saa hii unang'ang'ana unaenda mbinguni, lakini kwa kusema ukweli, mlikutana na Yesu wapi? Hata wewe kaa hivi ujihoji, ni wapi mlikutana? Kama hamjakutana na yeye mahali, hujasikia sauti yake mahali, na wewe umejipatia mihango. Yani tukisema mihango huko kwetu Kenya wanaelewa. Umejipa shughuli mingi hata unaenda mbinguni. Swali la kwanza, unaenda kwa nani? Swali la pili, unaenda kufanya nini? Swali la tatu, nani alikuita? Swali la nne, mwenye huko mnajuana? Halafu ukiona ile shughuli huko nayo yote mingi, unajua kuna vitu vya kushangaza. Huwezi kuwa na mambo mengi umejiwekelea ati unakuja kwangu mimi Njuguna na hujaongea na mimi. Halafu mnakuja ugeni, na si ugeni wa siku mbili, ati umekuja kukaa kwangu, hujaniambia. Unatokea wapi kuja kwangu? Hebu muulize rafiki yako, muulize huko unaenda umeitwa? Tena muulize kwa ukweli, umeitwa? Alafu jambo la pili, umeshasikia sauti mahali? Muulize, umeshasikia sauti? Hebu ili ugundue you are not serious. Ujue hata huko unaenda huna habari sana. Saa hii tuko hapa na uwe mwaminifu mbele za Mungu. Leo ukiangalia saa yako uone mahali tuko, karibu masaa 6:30 imeisha, karibu. Sasa nataka nikuulize ukweli, uniambie, masaa 7 tangu asubuhi mpaka saa hizi ni wangapi wameomba akiwa peke yake? Ameomba mbinguni, amewasiliana na Mungu mara 6 leo. Uwe mwaminifu, inua mkono. Mara 6. Uwe mwaminifu mbele za Mungu, inua mkono. Leo umeomba mara 6. Si ile hapa kanisani tuombe tuombe. Yako unawasiliana na mwenye huko unaenda, inua mkono. Hata wewe mwenyewe ukiona, halafu yule ambao unaenda kwake hamwasiliani. Halafu uone ile shughuli yote umejiwekea ati unaenda kwa nani? Mwenyewe hamuongei. Mwenyewe hata watu wanapoimba hauimbi. Mwenyewe wakisema huyo Bwana asifiwe hata amina hausemi. Halafu kuomba muongee na yeye hauombi. Halafu unaenda huko. Hata we huoni ni aibu? Yaani uende tu uonekane kwa mlango ama kwa gate. Uulizwe ni nani? Mimi Njuguna. Unafanya nini? Ninakuja. Wapi? Wapi? Ati hapa mbinguni. Kufanya nini? Unakwama. Nani alikuita? Hujui. Ulikuwa na taarifa? Hauna. Unakujaje? Hata we angalia. Ndio unaona Mungu alienda mpaka mbingu ya tatu, mahali huna njia ya kwenda. Na akakwambia kama utaongea na yeye, inamisha kichwa, ongea.
Ongea ili mambo yako iishie hapa hapa. Mpendwa, nataka nikuambie na nataka nikueleze, Ukristo si vile sisi tumechukua chukua. Hii mtindo ya kutoongea na Mungu kwa muda, huu mtindo hujasikia sauti yake, huu mtindo hata Adamu alisikia Mungu akija kumtembelea, na unasikia hata Paulo na Sila kule gerezani walitembelewa na malaika. Nataka nikuhakikishie, huu mtindo ni mtindo wa watu wa dini. Lakini watoto wa Mungu wanasikia sauti. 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 Paulo alisikia sauti. Zakayo aliitwa kutoka juu ya mti akasikia sauti. Wanadamu wengi wamepanda juu ya miti, wengine wako katika mti wa kiburi na Yesu anasema ushuke. Wengine wako katika mti wa masengenyo, wengine wamepanda mti wa siasa, wote wamepanda katika miti. Mwizi wa zaka juu ya mti, wa masengenyo juu ya mti, wote. Na Yesu anaitana, anakuambia shuka upesi, shuka upesi, shuka upesi, shuka upesi. Watoto wa Mungu peke yao ndio husema amina, shuka upesi. Lakini kama wewe si mmoja wao, uko upande wa dini, na dini haisumbuani na kuitana amina ama haleluya. Watoto wa Mungu, neno linasema shuka upesi. Mwanamke pale katika kisima, mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu, halafu akasikia anaombwa maji, alitoka haraka. Alipoelezwa mambo yake yote, hata wale mabwana ako nao, alienda kuita watu wa kijiji. Hii I will go kwake iliingia mara moja, haisukumwi. Alienda kuitana. Yesu ukikutana na yeye, wacha nikuhakikishie mpaka ukaseme. Ukikutana na Yesu mpaka ukaseme. Na hii niseme haraka polepole bila kusema kwa nguvu. Kama saa hii rais wa nchi hii Mama Samia, kama anaweza kukuita na kwa kweli usikie umeitwa kwa simu na anakuita ili mkakutana naye, mkikutana naye utatangaza Iringa yote, na kabla haujaenda utakuwa umetangazia kanisa lote na likuombee. Na ni Mama Samia, rais wa Tanzania. Huyu naye ni Yesu anaitana. Kwa kusema ukweli, kwa huruma za Mwenyezi Mungu, umeshasikia sauti ukiitwa? Hata hivi umekaa hapa kwa kiti hivi, unangojea nini na ulikujaje? Ni wapi ulisikia sauti inakuita? Yeye anaitana na anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haleluya. Na akasema, ukisikia sauti yangu uje kwangu. Wote wenye kiu njooni kwangu munywe maji ya uzima. Wote walio na njaa, Yesu anasema yeye ni mkate wa uzima. Wagonjwa wote, Yesu anasema yeye ni mponyaji mkuu. Anakuita wewe mgonjwa, anakuita wewe uliye na njaa, anakuita akiwa mkate. Ukifika kwa Yesu ukiwa na njaa, anakupatia mkate wa uzima. Anakupatia mkate wa uzima. Anakupatia mkate wa uzima. Anakupatia mkate wa uzima. Wa mbinguni, wa mbinguni, wa mbinguni. Hata akiwa peke yake utasikia sauti yake akishauti amina, unajua kiumbe cha mbinguni, maana sauti yake haiendeshani na zingine. Wa dini utawakuta wanasukumwa. Yesu anasema ukija kwangu ukiwa mgonjwa, yeye ni mponyaji mkuu. Yesu anasema ukija kwangu ukiwa na njaa, yeye ni mkate wa uzima. Yesu anasema ukija kwangu ukiwa hauna nguvu, yeye ndiye nguvu ya milele. Yeye ndiye nguvu ya milele. Halafu atakufunika na upendo. Haleluya. Hebu sasa nyamaza kabisa na usisikize nyimbo hizo. Sikia kama kuna sauti ingine huko moyoni mwako inakuita. Jaribu kusikiza.
Usikie, je, kuna sauti unasikia inakuita mahali? Ukisikia kama kuna sauti inakuita, ukisikia kama kuna sauti inakuita, inamisha kichwa, jiombee, urespondi kwa hiyo sauti, umuulize, u nani ewe Bwana? U nani ewe Bwana? Ukiona ulipata msukumo kidogo wa kuja kanisani, ulipata msukumo kidogo wa kuja kanisani, uelewe kuna sauti hapo nyuma ambayo inazungumza nawe. Mpendwa, kwa muda huu ambao tumekuwa tukihubiri hapa, kuna watoto wa Mungu ambao wamesikia sauti na wamekuwa wanasikia sauti ikinena nao, na wengine wakatayarishwa na Roho, wengine hata wamebatizwa, na wengine maana wanataka kwenda mbinguni, hata leo watabatizwa kwa jina la Yesu. Wamesikia sauti, watabatizwa kwa jina la Yesu. Watabatizwa kwa jina la Yesu. Bado hiyo amina haiko mahali. Watabatizwa kwa jina la Yesu. Na ndio niliwauliza juzi, wapendwa, Yusufu alipouzwa Misri, nani aliuza yeye? Semeni kwa nguvu, nani aliuza yeye? Alipouzwa Misri, aliuzwa na nani? Semeni kwa nguvu, usiogope, maana wewe hukumuuza. Aliuzwa na nani? Akauzwa na? Akauzwa na? Mbona unasema wasiwasi? Hawako hapa. Kwa hivyo usiwaogope. Aliuzwa na mwana mpotevu. Aliporudi nyumbani, nani alikasirika wakati baba alichinja? Nani alikasirika? Nataka nikuambie, wakati waamini wanakuja, wakati waamini wanapotoa maisha yao, wale ambao ni ndugu zao hukaa wamenuna na kuangalia sura, anasema hata huyo hapo hakuna mtu, hata huyo roho ile ambayo ni ya ulimwengu, watu wa dini. Lakini watoto wa mbinguni, neno la Bwana linasema mbinguni kuna furaha tele kwa mwenye dhambi mmoja anayetubu. Haleluya! Katika wote ambao wamebatizwa na wale watakaobatizwa leo, mmoja wao na amekuja, nitamuita hapa mbele asalimu kanisa. Pastor Dennis, hebu njoo Pastor Dennis na Mama Pastor. Mama Pastor ambatana na mkewe pamoja na mtoto wake. Pastor Dennis yuko hapa mbele. Wapendwa, tuseme nini? Wapendwa, tuseme nini? Wale ndugu wa Yusufu hawawezi kusema amina. Wale ndugu wa Yusufu kama wako hawawezi kusema amina. Lakini wapendwa wa mbinguni tuseme nini? Pastor Dennis, kabla hujasalimu kanisa na kuuliza, umekuja hapa kanisani kwa mkutano kama mara ngapi?
Nimekuja mpaka mara tatu.
Kwa mara
Nimekuja mara tatu.
amekuja mara tatu na amepokea ujumbe. Haleluya. Pastor Dennis, ndio uje kanisani, ulikaribishwa na nani?
Pastor Ngusi.
Pastor
Ngusi.
alikaribishwa na Pastor Ngusa. Ndio unaona alikaribishwa, na alipokaribishwa akaja kanisani. Kwa muda huo Pastor Dennis umekuweko, je, umepata ujumbe wa kweli?
Ndio.
Ni kama ujumbe gani umepata?
Wa njia ya kuelekea njia ya kweli.
Kuelekea njia ya kweli.
Njia ya kweli.
Ni kama jambo gani umeelewa?
Sabato ya kweli.
Amepata sabato ya kweli. Haleluya. Je, ni gani jambo lingine umepata?
Ni mafundisho ambayo ni mengi ambayo nimeyapata.
Asante Pastor Dennis amepata sabato ya kweli. Ungependa kuwa unatunza sabato ya Bwana?
Ndio.
Ungependa kuingia kanisa lake Bwana?
Amen.
Neno la Bwana linasema, Pastor Dennis, kwa kuingia kanisa la Bwana na uingie mbinguni, utaingia kwa njia ya ubatizo. Je, unasemaje? Ungependa kubatizwa?
Wakati umefika.
Wakati umefika. Pastor Dennis anasema wakati ume. Wako tayari kubatizwa na mke wako?
Ndio.
Wako tayari wabatizwe na mke wake. Je, uko na wafuasi ambao uko nao? Ungeomba nao wasaidiwe wabatizwe?
Hawapo kwa hapa.
Sio leo. Baada ya wewe kubatizwa, muambatane na Pastor Bomani, musaidiane mpaka nao wabatizwe baadaye.
Watabatizwa wengi tu.
Amesema watabatizwa. Amesema watabatizwa. Mchungaji alifanya makaribisho, ndio huyu amesimama hapa aliyekaribishwa, na yeye ana kundi kutoka nyuma, watabatizwa wengi. Pastor, wasalimu watu wa Mungu, ndipo mketi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu awabariki sana kuingia mahali hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa wageni na wenyeji tena. Na wenyeji tunashukuru kwa kupata ukweli, na wageni nitatoa ushuhuda pale ambapo nitapata nafasi ili muweze kuijua kweli, nami ukweli, hiyo kweli nimeipata, nimesikia nini. Kwa hiyo nitatoa ushuhuda pale ambapo nitapata nafasi.
Unaweza kutuambia neno moja? Umeonyeshwa njozi, umeonyeshwa maono, kwa ufupi utuambie.
Nimeonyeshwa njozi nikasikia na sauti.
Ameonyeshwa njozi na akasikia, na ndio ninapokueleza sauti. Watu wa aina hii wanaitwa na Bwana siku za mwisho, kabla mlango wa rehema haujafungwa. Na watu sambuli ingine ilikuja bila kuitwa, imelete siasa katika nyumba ya Baba. Wanakula zaka, wanagombana, wanatukana ofisi, wanasengenya pasta, wanasengenya wazee wa kanisa. Mlango wa rehema unapofungwa, watakung'utwa wote nje, lakini si nyinyi. Ninawaombea wakiwa wamesimama hapa, labda mama apewe kiti hapa, wakiwa wamesimama hapa, wote ambao wanaomba na wangependa watayarishwe wabatizwe, wote wanatoa maisha yao kwa Yesu pamoja na Pastor Dennis hapa. Kama uko ndani ya kanisa hili siku ya leo haujabatizwa na ubatizo wa kweli wa maji mengi, na umefikia umri wa miaka 13 kwenda juu, na uko hapa, usimame mahali ulipo. Na kama uko hapa ulibatizwa, uliteresa na sikupenda ukarudi nyuma, na ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu kwa leo, simama mahali ulipo ili tufanye ombi la pekee. Kama uko hapa na ungependa kubatizwa hata leo, simama mahali ulipo. Kama uliteresa ukarudi nyuma, haya ni mahubiri ya mwisho. Kesho ukija hapa hutasikia sauti hiyo ikikuita. Leo unapembelezwa na uzima wa milele ni wako. Ukiitika, uzima wa milele ni wako. Ukikataa, ni wewe tu peke yako utachomwa. Jina lako liko katika kitabu cha kanisa, wewe ni mshiriki, lakini umefanya madhambi ya siri, uko nayo. Mimi Njuguna sitakuuliza kama unajua una dhambi ya siri, kama unajua uliteresa ukarudi nyuma, kama unajua haujabatizwa na ubatizo wa kweli wa maji mengi, simama mahali ulipo ili tuweze kuomba. Na kama unajua wewe ni mmoja ungependa kubatizwa siku ya leo, simama mahali ulipo. Usimdanganye Roho wa Mungu. Dennis amekuja siku tatu peke yake na ameamua yeye na mke wake wabatizwe. Wabatizwe. Wewe umekaa ndani ya nyumba ya Baba na unajielewa. Usimdanganye Roho wa Mungu. Simama, tunataka kuomba na wewe. Na tena simama kwa haraka.
Sitakupembeleza muda mrefu, maana sauti hii hautaisikia tena. Sikupembelezi muda mrefu, na wacha nikuhakikishie, hata kama hutaenda mbinguni, wacha nikuhakikishie, hata kama hauendi, hatutakumiss huko mbinguni. Watu watakao kuwa huko ni wengi kama mchanga wa bahari. Sasa wewe ni kakitu gani hata usipoenda? Hata kama una ujuzi wa fundi, hakuna mijengo. Kama wewe ni daktari, hakuna wagonjwa. Kama wewe ni mwalimu, hakuna wajinga. Kwa hivyo shughuli zako hazipo, yani kazi yako haiko. Kwa hivyo usikae hapa tukupembeleze. Jiko pia liko. Kama si mbinguni ni jehanamu, acha nikuhakikishie. Na hapa hatupembelezi mtu. Simama mahali uliko ili tuweze kuomba. Simama. Unajifahamu mwenyewe. Kama unataka kubatizwa, simama. Tukiimba wimbo Usinipite Mwokozi, wale mmesimama na wale mwingine mnataka kusimama, mtembee muje hapa mbele, wahubiri watawapokea. Usinipite Mwokozi. Wale mmesimama, anza safari uje hapa mbele. Usinipite Mwokozi. Oh. Imba ukija na uje ukiimba. Napozuru wengine, usinipite Bwana. Usikawie hapo kwa kiti, usikawie kwa kiti. Njoo hapa mbele tuombe nawe.
Unapo
Toa maisha yako kwa Yesu.
Usinipite
Angalia mchungaji Dennis pamoja na kanisa lake.
wewe
Ameamua anabatizwa leo pamoja na mke wake akiwa mchungaji. Wewe si mchungaji, unaelewa barabara zako si za kweli. Toa maisha yako kwa Yesu. Mahali umeketi, angalia mwenzako. Kama ni mgeni, umulete hapa mbele tunapoimba fungu hili ili tumalize. Kiti chako cha rehema.
chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.